Chakula chenyewe hawapati hicho chakula cha pesa ambazo anapewa na huyo ndugu yake aliyoko huko Ulaya. Anapika vitu vingine kabisa tofauti na zile pesa anazoomba. Unajua kama mzazi anakuwa yuko mbali na wanawe, kitendo cha kupewa taarifa, unajua huku watoto wanadai hichi wanadai hichi, anajisikia uchungu, alafu anapata maumivu makali sana. Anasema mimi hapa nakula chakula, kwa nini nisiwatumie watoto wangu? Mimi hapa nakula sijui vitu vizuri vizuri, basi niwatumie watoto wangu wapate amani. Anajitahidi at least apate amani kule aliko. Anatuma pesa. Wewe mama au dada au shangazi uliobaki na wale watoto, hununui hata vile vitu vikawa ndo vile vile kama ulivyoomba zile pesa. Unatumia wewe, watoto wale wanahangaika. Juzi kuna story imetokea, kuna mtu ameachiwa mtoto na rafiki yake, amemtesa mtoto mpaka amemuua. Imetokea huko Kenya. Familia muwe mnakuwa na roho nzuri. And sometimes imekuwa tabu, ndugu anashindwa kukamata watoto wa yule mtu ambaye anasafiri. Huyu dada anahangaika maskini, anaenda kupelekwa kwa marafiki tu huko. Anamuomba tu mtu baki, hebu nisaidie watoto nikamatie huko ninakokwenda, nitakuwa natuma pesa za matumizi, nikamatie tu na kuomba. Nyinyi familia mmekataa. Leo hii akija kifanikiwa huko alikokwenda, mtakuwa wa kwanza kuuliza pesa. Mbona usaidii? Manake huku sisi tuna kikao cha harusi, kuna mtu anaolewa, kuna moja mbili tatu. Utampa maneno mengi chungu mzima kumpa taarifa atoe pesa, wakati kipindi anasafiri hamna mtu ambaye alimsupport. Family, please, nawaambieni hichi kitu mpate kuelewa. Naomba kila atakayopata video hii amrushie familia yake mwingine ambaye ana tabia hii. Wengi wenu mmekuwa mkiwadhulumu sana pesa wale watu ambao wanasafiri. Mnajua wanapata tabu gani huko waliko? Leo hii mtu anakwambia, dada, unajua niko huku napata mshahara wangu huu, naona nikisema nitunze pesa itakuwa ni ngumu, ngoja niwe natuma pesa then wewe nitafuta labda huko kiwanja au nijenge. Okay. Dada, ushapata tayari fursa ya kuanza kumtapeli huyu mtu. Kaka au mume sijui nani, ushapata fursa ya kumtapeli huyu mtu. Unaenda kutafuta kiwanja cha milioni 2 huko, utampigia simu. Unasikia? Kiwanja kimepatikana kinauzwa milioni 2. Kiwanja kimepatikana kumbe cha milioni 1 tu. Alafu hununui sehemu ambayo inaeleweka. Utaenda kumnunulia mabondeni huko kwenye mamaji, sehemu ambazo hata hazifai. Kiwanja cha milioni 2 utamdanganya, utaambia ni milioni 3 na hawa wajumbe wa kuandikisha sijui na mashahidi sijui na manini, tuma hiyo milioni 3. Maskini ya Mungu anatuma milioni 3, anajua dada ndo ananunua nyumba, ananunua hicho kiwanja. Kumbe milioni 1 unaiweka mfukoni, milioni 2 ndio umemnunulia kiwanja. Unamtapeli ndugu yako kweli? Hujui hata kule anaishi vipi, hujui ana struggle vipi. Niwaulize, mnajua nyinyi watu wanaishi vipi wakisafiri wakienda nchi za nje? Mnajua wanaishije? Mnajua wanahangaika vipi? Mnajua inatakiwa muwe na huruma. Ndugu yako kasafiri, msapoti. Anakuambia anataka kiwanja ni cha milioni 1, nunua ile ile milioni 1, muache akuzawadiwe mwenyewe anachojisikia kukuzawadia. Usimtapeli, usimuongezee. Wengi wao wanawajengea nyumba ndugu zake, anaanza kumuongezea bei. Tofali 1300 tofali moja, kumbe ananunua shilingi 1000. Mabati, hii nyumba inakula mabati sijui mia ngapi, kumbe nyumba hata haili mabati yale. Anazidi kumtapeli, kumtapeli. Alafu mwisho wa siku huyu mtu akirudi, pengine labda pesa hajapata, maisha yameenda tofauti, mnaanza kuwa wa kwanza kumcheka. Nakwambia aliendaga Ulaya huyo, aliniachaga watoto hapa nikakaa nao, alirudi kama hivyo mtupu kama mnavyomuona, hana chochote. Kumbe nyinyi ndio mmefanyika shinikizo la kumtapeli huyu mtu mpaka hajafanya hata malengo yake. Familia, marafiki, wazazi, muwe pamoja na yule mtu. Akisha kusafiri anasema nina opportunity fulani nimepata sehemu, kuna kafursa niende huko, msapoti. Kama ananunua kiwanja anajenga, msapoti mpaka ajenge. Hata kama wewe hauna, akiwa yeye ana nyumba, siku ikikunyeshea mvua wewe utaenda kulala kwake? Kwani kuna ubaya gani? Okay, hutaki kumjengea kwa bure, hutaki kumsimamia mambo yake bure, au watoto wake hutaki kuwasimamia bure. Mwambie straight, bwana, nataka nikae na watoto wako, au nataka nikujengee, au nataka nifanye hivi, nataka uwe unanilipa kila mwezi shilingi kadhaa, ili aelewe moja, anakaa na mtu anamlipa, kuliko mnavyofanya mnawatapeli watu, wanatapelika, wanakaa miaka mingi pasipo na faida. Mnawaumiza sana watu. Kazi yenu kupiga simu tu, tunataka pesa. Hichi kitu kinaumiza.
Hichi kitu kinaumiza sana, haya mambo yanaumiza sana. Ninavyoyaongea haya mambo, wengi ambao watapata video hii watasema kuwa mimi nimeshalipata, mimi ni wengi sana ambao yamewapata haya mambo kupitia familia, kupitia watu wao wa karibu. Wewe ni mume amekuacha nyumbani, mkeo amesafiri ameenda kutafuta, anachokutumia mwambie ukweli, mshirikishe. Bwana, huku maisha ni magumu, ulinitumia shilingi 200,000 nifanye kitu fulani. Kiukweli sijafanya hicho kitu, 200,000 hiyo nimenunua chakula, tumetumia nyumbani na watoto. Kwa hiyo next month unatakiwa utume tena pesa ili tununue kitu fulani. Leo hii unamdanganya, nimeshanunua mke wangu kipo sijui na nini, na mmekuwa na kawaida kwenda kupiga picha mpaka sehemu ambazo sio za kwenu. Unaambia mke wangu nishanunua kiwanja hichi hapa, unaenda kupiga picha sehemu kiwanja cha watu, unamtumia. Maskini ya Mungu naye anakaa kwenye magrupu, anaposti marafiki zake, namshukuru Mungu kwa kweli mambo yangu anaenda, nishanunua kiwanja changu hichi hapa. Kiwanja changu hichi hapa. Anabaki kuonesha watu hicho kiwanja, kumbe hana kiwanja, hana nini. Wengine mnawashirikisha kwenye kilimo. Unajua huko mdogo wangu, dada yangu, huku kuna kilimo cha matikiti, sijui kilimo ukipata hivi unafuata sijui nini. Pesa zako usiziweke tu, tuingie kwenye kilimo. Wanalima huku Morogoro sijui kuna nini. Utampa story nyingi. Maskini ya Mungu, dada wa watu anatuma pesa, anasema kweli niwe na kule nyumbani nazalisha na huku nako nazalisha ili nianze kulima. Utampigia mahesabu. Unajua tikiti moja itakuwa shilingi 1000. Ukipata matikiti shilingi 3000, sijui nani, utamtengenezea mlolongo. Akipiga mahesabu anaona nyumbani ana milioni 10 zimezalisha na huku nako aliko huko nako pesa zimezalisha, kwa anaona namshukuru Mungu nitapanda vizuri. Kumbe huna cha kulima matikiti, huna cha kufanya chochote. Utamwambia oh, matikiti yalishasombwa na maji, sijui kaenda ikarudi. Mnawatapeli wa ndugu zenu, mnawatapeli. Na nyinyi mabinti wa dada mliosafiri kwenda nje za nje, fungukeni kwa hao ndugu zenu. Kisha kuona kakutapeli mara mbili mara tatu, fuatilia. Unampa pesa ajenge, tafuta hata watu hao watatu, iwe ndugu iwe mtu mwingine na mwingine, waende wakatembelee hiyo sehemu aliyosema kuna kiwanja, kikapigwe picha ukione, uamini, ili msirudi nyumbani mkawa mnalia hapa. Unarudi unamtafuta tena agent wako, naomba nisaidie, nitafute na kazi sehemu yoyote kwa sababu nilisafiri nimetapeliwa. Maumivu, mtu amemaliza contract yake sijui miaka mingapi, sijui kakaa miaka 3, sijui 2, sijui 4, anarudi mtupu. Kisa familia wamekaa huko anajifaragua. Dada, umeachiwa watoto wa mdogo wako wa damu, lakini kila mwezi lazima umwambie mdogo wangu, kama hujatuma pesa watoto wako unajua chakula hawali hapa. Kama hivi watoto wa mdogo wako kweli unaweza ukala chakula ukawaacha wakae hapo? Watoto wa ndugu yako. Jamani, ubinadamu uko wapi? Ubinadamu uko wapi? Yaani imekuwa pesa ndio namba moja kuliko ubinadamu, kuliko utu, kuliko ubinadamu. Tumekimbilia kwenye pesa. Mtu akisha kusafiri tu, nani aliwaambia kama huko wanakokwenda wanakuwa wanaenda kutikisa hivi pesa kwenye miti? Nani amewaambia kama huko wanakokwenda wanaenda kutikisa tu kama mapera hivi? Nani aliwaambia? Wanahangaika. Unajua wanalala saa ngapi? Unajua wanaamka saa ngapi? Mnajua wanakula vipi? Wewe unapewa pesa, umekaa chini unakula chakula, mwenzio anakula amesimama, anakunywa maji amesimama, analala kwa masaa, kwa madakika, yani ile anajua kabisa naenda kulala hapa dakika 20 niamke niendelee na kazi. Wewe una enjoy, una relax. Humuonei hata huruma ndugu yako ambayo yuko mbali, kuwa mtu yuko mbali kote huko, hata kama likitokea tatizo hapa sasa hivi anarudije? Lakini kila mwezi unamletea kesi za pesa. Unajua huku pesa maana kina hivi. Alowaambia mtu akisha kusafiri akienda huko Ulaya kuna pesa zinatikisika hivi kama maembe kwenye miti, nani? Nani aliwaambia? Kwa nini mnawatumia wao ndugu zenu wakisha kusafiri imekuwa sasa wao ndio chambo? Kwa kuwatapeli, kuwaongopea, kufanya hivi, kuwatumia. Akisha kuondoka ndugu yako unamwanzishia plani za biashara. Unafikia mdogo wangu, hapa kuna business imetokea siku hizi, kuna biashara. Yani ina faida. Wani utamtengenezea mlolongo na yule anakuwa yuko mbali maskini anasema nikizitunza pesa hapa itakuwa changamoto, bora au niwe nazituma kule na kule nako nizalishe yani biashara nyingine, alafu mwisho wa siku nitakuja kufanikiwa. Kumbe anatapeliwa maskini ya Mungu, hana habari.